Block 89.
Nakubali Ricardo.
Na nataka sasa leo
Momo.
Twende mjini mzee wangu.
niwaelezee hivi, mfano wewe swala la kugushi umri unalionaje?
Kubush.
Kubushi,
Kupunguza
Kugushi, kufoji,
kudanganya, kufoji
Ah, kufoji.
forgery.
Kufoji.
wewe unalionaje?
umri. Hasa inategemea tunafoji wapi?
Tunaenda wapi? Kwa nini tufoji?
Kwa nini tunadanganya?
Labda tuchukue labda mfano Alias ndo mtu wako huyu.
Yeah.
Ali labda anakwambia unakuta unapoanza naye basi mabii mabezani wa kweli.
Mahusiano.
La Ali anakwambia wewe mimi na miaka 22.
Walete.
Afu wewe kwenye kwenda kwenda kupepesa pepesa wakati mapenzi yameshamiri unakuta Ali ana miaka 28.
28.
Hivyo utamchukuliaje?
Tume.
Ni bibi.
Kwa kuwa ushampenda unampenda tu ufanyeje?
Unamchukulia huyu ni bibi naishi naye hivyo hivyo, utafanyaje sasa?
Basi hii mara nyingi sana katika mipira yetu sisi ukanda wa Afrika huku huwa tunapataga tabu sana, kwa sababu mara nyingi makombe ya vijana haya, unapozungumzia labda World Cup ya under 17, World Cup ya under 20, timu za Afrika huwa zinachukua sana.
Yeah.
Washa kuchukua Nigeria, washa kuchukua Ghana, washa kuchukua under 20. Nakumbuka kombe lilifanyika Misri mwaka 2009 wakachukua ubingwa wa dunia Ghana, finali walimfunga Brazil. Alafu Nigeria washa kuchukua under 17. Lakini kitu kinachokuja, kwa nini tunashindwa kuchukua World Cup kubwa?
Yeah.
Wakati huku kwenye vijana na vijana wao ambao unaona tunawasumbua huku kwenye under 17, under 20, ndio wao ambao tunakwenda kucheza nao kwenye World Cup kubwa. Sasa hapa inakuja kwamba wenzetu wanapopeleka wachezaji kwenye mashindano wanapeleka vijana kweli. Na ukisema under 17, under 17 kweli. Sisi lazima kidogo unakuwa kuna mushkeli pale.
Yeah. Kujua anajua pale kidogo.
Unaposikia under 17 basi hiyo under 17 kweli jua hiyo. Hapo kuna under 20 umeenda wengine. Tunaona bwana wengine miaka 21 wameenda. Kwa hiyo unapokutana na vijana wa miaka 17 lazima kuna nguvu fulani unawazidi wale.
Vigingi.
Sasa na mpira ulivyo, unapomchukua kijana mdogo akiwa na miaka 17, anapacheza mpira, kila anapozidi kwenda ana gain kiafya na kinguvu zaidi. Sasa ikiwa huyu ana miaka 17 umempeleka 2009 mpaka kwenye World Cup ya labda 2014 unakuta sangine na miaka labda 22, 23. Kwa nguvu yake inakuwa nguvu kidogo imeongezeka. Sasa huyu ulompeleka na miaka 22 mpaka ikifika 2014 unakuta 27, 28. Kwa hiyo ukikompare na wale ambao vijana sasa wenyewe sasa natakiwa speed iwepo ya mchezo inakuwa ni tofauti. Afrika tunagoshi sana umri, na hili alithibitisha Bwana Taribo West.
Taribo.
Huyu ni mzaliwa wa
Taribo West.
Yeah.
Nigeria. Mwaka
Kitambo hiyo.
We.
1990 alikuwepo kwenye Akademi ya Sharks huko Nigeria, alafu mwaka 1993 akajiunga na klabu ya Auxerre ya Ufaransa.
Watu wabovu hao. Yeah.
Yeye alikuwa kwenye kikosi cha Olympic cha Nigeria cha mwaka 1996 kilichofanyika, mashindano yaliyofanyika ambayo yalifanyika Marekani katika jiji la Atlanta.
Yeah.
Na Nigeria walikuwa mabingwa wa kombe la Olympic na waliifunga Argentina finali, pia wakaifunga Brazil nusu finali.
Yeah. Yeah.
Brazil ambayo ina kina Ronaldo de Lima, kina Rivaldo, Roberto Carlos, kina Flavio Conceição, watu wa maana kina Bebeto, lakini waliweza kuwafunga.
Yeah.
Pia wakaifunga Argentina ambayo yenye kina Ortega, kina Diego Simeone ambaye sasa hivi ni kocha wa Atletico de Madrid, wakina Javi Zanetti, wakina Hernan Crespo, huyu amecheza AC Milan, amecheza Parma, amecheza Inter Milan, pia alicheza Chelsea.
Yeah.
Lakini waliweza kuadhibu na kuwa mabingwa wa Olympic. Lakini Nigeria hiyo tukaileta kwenye World Cup, wakakutana na vikosi vile vile ambavyo wameviadhibu kwenye Olympic. Waliishia kutoka 16 bora, walifungwa na Denmark. Kwa ukiangalia unaona kabisa kwa nini sisi wachezaji wetu wadogo huku chini wanaweza kufanya mambo makubwa, lakini why wakifika kwenye umri mkubwa hawawezi kufanya kama walikuwa wanafanya nyuma. Inaonyesha kwamba tuna gush, na kweli Taribo West alithibitisha, alisema kwamba yeye wakati anakwenda kwenye mashindano ya Olympic alikuwa na miaka 28.
Yeah. No!
Do.
Lakini kwenye nini iliandikwa akiwa na miaka 22.
Do.
Kudadeki.
Kwa sasa akifika mpaka kufika mwaka 98 kashafika umri miaka 32 sijui nguvu zote zimefanyaje?
Du, zimeisha.
Kwa sasa hawa wapeleka watoto kweli mpaka kufika umri huo nguvu zinakuwa bado imara.
Zimekwisha, zitaenda wapi? Bado ndo amekomaa.
Hii ndio kosa kubwa la kugushi umri Sheikh. Nafanya mnashindwa kupata mafanikio makubwa kwenye mashindano makubwa makubwa.
Hivi ukiachia.
Yeah.
Nakubali.
Block 89.